Naitwa Francis Mvukie, ni meneja wa TANESCO wilaya hii ya Wanging'ombe. Leo tuko kwenye operation ya kukagua miundombinu ya shirika, ikiwa ni kukagua mita na vitu vingine vinavyohusu utoaji wa huduma yetu. Na leo tumebaini kwenye hii loji ambayo iko katika wilaya hii ya Wanging'ombe, baada kikosi maalum cha ukaguzi kupita, kimebaini mapungufu katika hii hoteli. Kuta mita hainunui umeme, alafu mita vile vile imekuwa tempered. Kwa hiyo kikosi chetu kinafanya kazi yake ili kuweza kubaini ni gharama ni kiasi gani na hasara ambayo shirika limeingia, ili na taratibu nyingine za kisheria ziweze kuchukua hatua. Na mimi nitoe rai tu kwa wananchi na wateja wetu wa wilaya yetu ya Wanging'ombe, tuache kuchezea miundombinu ya shirika, tuache kutempa. Tempering au wizi wa umeme, kwanza unaingizia hasara serikali, ikiwa ni pamoja na hasara kwa shirika.
Jina mimi naitwa Andrew Damas Soko, ni afisa usalama wa mkoa huu wa Njombe. Tupo kwenye zoezi maalumu la ukaguzi wa miundombinu yetu zikiwemo mita ambazo wanatumia wateja wetu, na zoezi hili kwa mkoa wetu wa Njombe kwa sasa liko wilayani Wanging'ombe, na hapa tulipo tumeweza kumkagua huyu mteja mwenye hii loji, na bahati mbaya au bahati nzuri tumemkuta amechezea miundombinu yetu ya umeme. Amechezea mita, hivyo anatumia umeme wa bure pasipo kununua. Ni zaidi ya miezi mitatu sasa, kwa maelezo ya awali kwamba hanunui umeme katika eneo lake hili la biashara. Kwa hiyo hatua ambazo tumezichukua ni kusitisha huduma, lakini pia na hatua nyingine za kisheria zitaendelea dhidi ya mteja huyo. Sasa ombi langu kwa wateja wote wa mkoa huu wa Njombe ni waombe sana tuache haya matendo ya kuchezea miundombinu ya umeme. Tunalikosesha shirika mapato, lakini kupitia kukosesha shirika mapato ina maana tunaikosesha serikali yetu mapato. Serikali yetu sasa hivi inapambana kuweza kufikisha huduma ya umeme kwenye yale maeneo ambayo hayajafikiwa. Hivyo basi tunavyofanya matendo kama haya ya uhujumu wa miundombinu hii, wizi wa umeme, tunakosesha lile pato ambalo serikali ingetumia kuweza kufikisha huduma ya umeme kwenye yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa. Tumefika hapa, bahati mbaya muhusika mwenyewe, yani mmiliki wa hili jengo, hatujamkuta, na mawasiliano yamefanyika sana kupitia watumishi wake walioko hapa. Ameahidi kuja lakini hakuweza kufika hadi hivi sasa. Tumemaliza ukaguzi wetu na tunaelekea eneo lingine. Kitakachoendelea, wenzetu upande wa pili tuko nao kwenye hili zoezi la ukaguzi, yani tunafanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Basi jeshi la polisi litaendelea kumtafuta ili hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu ziendelee.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.